Mambo vipi?
Safi kabisa.
Bwana, kwa wasiokufahamu unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Nelson Rigobert Masawe, na assistant coordinator wa AYLF, African Youth Leadership Forum, ambayo niko chapter ya TIA, ambayo tarehe 2 mwezi wa 11 2024 tutakuwa na event yetu hapa TIA. Tutakuwa na guest of speaker wetu ambao ni JORAMNKUMBI. Event yetu itaanza saa 2 asubuhi na itaisha muda wa saa 10 jioni, na theme ya hii event ni Mold your character for a greatness, maximize your leadership potential. Kwa tutakuwa anatuelekeza masuala mazima ya skills about leadership. Asante.
Labda uambie wananchi wanaotokea maeneo ya mbali ama vyuo vingine wanatamani kuja kujifunza pamoja na nyinyi siku ya kesho.
Ndio. Ndio.
Utaratibu gani wanatumia hasa kufika hapa? Labda kuna kiingilio ama?
Hakuna kiingilio chochote kuweza kushiriki event hii, ni kuweza tu kuwasiliana na watu wa TIA, ambaye ukiwasiliana na mimi kupitia 0692313927, ukinipigia naweza nikakupa maelekezo yote kuhusiana na event itakapofanyika au nikakutolea maelekezo jinsi ya kufika chuo cha uhasibu Dar es Salaam.
Ukiachana na Joram, siku ya kesho tunategemea kumuona nani mwingine?
Tutakuwa na Mheshimiwa Rais wa TIA Mr. Masero na uongozi wake wote.
Shukrani sana bwana.
Nashukuru sana.
Mambo poa.
Uko poa?
Niko poa.
Utuambie siku ya kesho umejiandaaje hasa kama kiongozi?
Kiukweli kwa siku ya kesho nimejiandaa vizuri. Nimejiandaa kupokea na kutoa pia. Kupokea madini na kuyatoa pia madini.
Wewe ni mfuasi mzuri sana wa Joram. Je, Joram anakuvutia nini hasa?
Joram ananivutia kwa vitu vingi sana. Cha kwanza ambacho napenda kwake ni the way anavyoongea Kiswahili chake, Kiswahili fasaha. Na pia napenda jinsi anavyofundisha kuhusiana na mambo ya leadership.
Na msemo gani wa Joram ama kauli gani ya Joram ukisikia na kuburudisha na uweze kuisahau hata wewe?
Mimi na wewe tuko sako kwa bako.
Ndio anavyoongea?
Hapana, sio anavyoongea hivyo, ila anapenda kusema, siwezi kuongea kama yeye, ila msemo naupenda ndio huo.
Nikushukuru sana kaka.
Asante sana.
Vipi kaka?
Poa kabisa, vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa ndugu yangu.
Kwa kufahamu kama jina lako.
Kwa jina naitwa Shija Kasubi, nasoma Baki 2 hapa Chuo cha Uhasibu Tanzania.
Naam, tumia nafasi hii kuwakaribisha sasa wananchi na wasio wananchi katika chuo cha uhasibu.
Yes, mimi nipenda tu kusema kwamba siku ya kesho wenzetu wana AYLF watakuwa na events kuhusiana na mambo ya uongozi. Nitumie fursa hii kuwakaribisha wanafunzi wote wa TIA na wasiokuwa wanafunzi wa TIA wanaotoka vyuo mbalimbali waje tujifunze kwa pamoja kuhusiana na mambo ya uongozi. Nadhani ni fursa nzuri zaidi ambayo inaweza kukuza kipaji cha uongozi wetu, kwa sababu leo na kesho tunaendelea kuitumikia nchi kutoka kwenye taasisi yetu ya uhasibu.